Mtazamaji wa channel yetu ya Romy Silver Romy Yoga, karibu tena katika somo la leo. Leo nataka nikujulishe wewe, nikufundishe ni namna gani unaweza ukaweka automatic table of content, jinsi ya kuweka table of contents automatic. Kwa haraka haraka, mpenzi mtazamaji, kwanza bonyeza kitufe cha maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe ili tuwe pamoja zaidi kwenye vipindi vinavyofuata. Kumbuka channel hii inakuonesha mambo mbalimbali ambayo unaweza ukawa hauyafahamu, hata kama unayafahamu lakini unaweza ukayapenda. Kwa mfano mazoezi ambayo ni adimu sana nchini Tanzania, kama unavyocheki hapo videos za zingine ninazokuonesha hapo pembeni za mazoezi ambayo unayafanya. Hivyo subscribe ili tukae pamoja. Jambo la kwanza kabisa, utafungua kazi yako ambayo ni umeshaitaipu, utaifungua kwenye Microsoft Word. Ukishaifungua kazi yako itakuwa na zile headings, subheadings na sub of subheadings. So kama ni heading, kwa mfano hapa hii heading hapa, hii hapa, hii ambayo imeandikwa chapter 2, utaikuja uiweke heading 1, unaipeleka hapa. Unaona hapa juu kwenye hii ribbon pameandikwa heading 1, uta click. Ukishaiweka hapa kwenye heading 1 inaleta zile rangi tofauti ambazo sio hazikuwa zile za mwanzo. Kwa hiyo itabidi kwanza uzirudishe kwenye hali ya kawaida, halafu uirudishe tena hapo kwenye center ulipokuwa unaiweka mwanzoni, lakini tayari imeingia heading 1. Na subtitle yake hii hapa, hii ambayo ni introduction, na yenyewe utaiweka heading 2 kwa sababu yenyewe ni subheading. Utaiweka heading 2 na yenyewe itakuletea rangi tofauti, then utaiset tena upya, na hii hapo tayari imeshaingia heading 2. Sasa hivyo hivyo utaendelea kuwekea heading, zile heading na subheading unaenda unaziwekea. Kama ni subheading unaiwekea heading 2, kama ni sub of sub unaiwekea heading 3, hivyo hivyo. Heading zetu ziko hapa, heading 1, heading 2, heading 3. Mwisho kama unavyoona ni heading 3. Kwa hiyo unaendelea kufanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, kuziwekea heading, ndo sasa unakwenda kuingiza automatic table of content. Okay, baada ya kuseti vizuri heading zako, kila kitu kakipa heading 1, heading 2, heading 3, utaenda sasa rasmi kuingiza nini? Kuingiza table of content automatic. Table of content nataka ikae kwenye page hii hapa. Mimi hapa ndo nataka table of content yangu ikae ionyeshe yaliyomo. What utakachokifanya, utakuja hapa kwenye reference, hapa kwenye reference huku kwenye hizi ribbon unavyoona hapo, kuna kitu kimeandikwa kinaitwa table of contents. Tuko pamoja hapo mpenzi mtazamaji, uta click kwenye huo mshale unaoshuka hapo chini, itakuletea hizi templates za table of content mbalimbali. Ipo hii ya kwanza, ipo ya pili. Mimi nitachagua hii ya pili, hii ya pili nita click. Ukiclick inakuja automatic ikiwa tayari imeonyesha zile heading zako, subheading ulizoingiza. Unaona table of content yetu ndio hii hapa, imeanzia hapa. Unaona hii declaration iko page 3, hiyo dedication iko page 4. Okay, so kipindi kingine kijacho nitakufundisha ni namna gani ya kupangilia page numbers. Kwa mfano hizi preliminary pages, kwa mfano declaration, dedication, acknowledgement, list of tables, list of figures, list of abbreviation, abstract. Kabla ya kuingia kwenye main body, unapaswa hizi ziwe labda na page number za Roman, kwenye Roman ziwepo kwenye Roman, then hizi page number zinazofuata chini ziwe ni kwenye namba za kawaida kama unavyoona. Hilo nitalifundisha kipindi kinachofuata. Wewe la msingi usubscribe ili usikose hilo somo, na hivi karibuni. Asante kwa kutazama na asante kwa kusubscribe. Bye bye.